Doto Keto hajui kusoma. Kwa hiyo wajumbe naombeni mumkate na ubunge asiupate, au sikie kuni bomba tu. Kwa hiyo sio tumeelewana hapo?
Mbona kama chuki?
Au nirudie?
Rudia.
Doto Keto hajui kusoma, ubunge asiupate, aende tukae chini ya mti hapa tuuze magari, mshamba ana chochote, chana naye.
Nyuma ya Doto kuna Issa Tambuu, ni kweli
Niambie.
eh?
Sio kila kitu bwana.
Kwenye ubunge fomu 500,000.
Hivi nikaenda.
Kachukua fomu. Jimbo hili la Bastalimba ile analitaka.
Akata niona sasa hapo bwana. Lakini niko serious.
Sasa kama mtu anachukua fomu, brother Issa, si yuko serious?
Na mashaka si hata mimi mwenyewe sijui kama atampigia kula.
Kwa nini usimpigie kura ndugu yako?
Sija wewe naye. Hivi Doto anajua kusoma?
Kwani kigezo cha kuwa mbunge lazima ujue kusoma?
Lazima ujue kusoma na kuandika na kuizoea anajua.
Labda anasoma sasa hivi, anajifunza kusoma na kuandika.
Labda tumtafute tumuulize sasa. Anajua kusoma?
Atakuwa anajua sasa hivi.
Ngoja tutakaa naye tumuulize kwa sababu anataka kwenda kwenye mambo nyeti sasa. Kama anataka kutupanda kichwani vile, hem ngoja, wewe ngoja.
Mbona akafungua lebo juzi tu leo kama mbunge.
Ngoja, labda ngoja tumpigie tumsikilize. Bana, mimi sitaki kuamini. Doto huyu hapa.
Mwambie pia ni Shabai tunamsubiri hapa.
Doto huyu hapa. Pigia. Pigia hapa tuambie. Atuambie. Atuambie. Doto tunampigia tuambie fomu amechukua ya nini. Umeelewa?
Atapokea simu huyu, anaandaa kampeni, mambo ya kampeni.
Atapokea. Tampigia hata mara 10.
Bwana mbunge mtarajiwa huyo anapigiwa simu.
Yaani ana hela utakuta hata kalala. Doto Keto.
Mbunge mtarajiwa huyo.
Kuchukua yani kuchukua nini kachukua fomu leo tu kalala mchana. Doto.
Ataweza kweli kuhudumia wananchi huyo?
Tena kuhudumia wananchi wa nini wa Kinondoni wako karibia milioni 2 au milioni 1. Haweza kweli. Doto. Oye. Yo. Ngoja mbadilishe namba. Nabadilisha namba nyingine. Sasa namba nyingi.
Ana namba nyingi Doto.
Doto kijana wangu na namba zake zote, sasa mambo yake. Namba zake ziko wapi Doto? Huyu hapa. Acha mambo yake. Doto. Doto, pokea simu Doto, mbona mabawa sana? Alafu muda wake bado. Na mabawa. Yaani huyu mtu kachukua fomu leo tu simu apokei. Shakana. Atajifanya nenda ku Doto.
Oya.
Hapa nakupigia simu pokee Doto. Kuchukua fomu tu tena ndo unataka ubunge, watu wako milioni 2 sio.
Simu nyingi napigiwa za wizarani, tunasikia simu zinaita huko. Unasemaje wewe kwa mdogo?
Sasa kwani upokee simu hata kama umetoka? Umetoka kwenda kuchukua. Mimi ni
Isa, kuja unaelewa kama hapo nataka kuja kutengeneza hospitali, ikae hospitali hapo eh?
kwa hiyo unaanza na mimi au sasa Doto
Ndio. Ndio nakwambia hapo inakuwa hospitali ya kijiji ya kata, ndio nataka sijui ndio mahesabu yangu sasa, sio naanza na wewe, wewe jua tu hapo.
Kwa
Hilo eneo nataka kuweka hospitali.
sasa mimi ngoja Doto najua mimi nakuuliza. Kwani hivi kweli pale umeenda serious kuchukua fomu au nini? Katika kimbia.
Bwana amesema anaanza na wewe.
Bwana, kasema anaanza na mimi anaenda hospitali. Sasa unaona huyu mshenzi huyu, mimi hata kulangu simpi. Sasa mimi naambia hata kulangu naifikiria kweli yani. Tunampigia.
Sema mpe.
Lakini ngoja tu wakabidhi wajumbe. Wajumbe fanyeni kazi yenu shamba.
Wajumbe akimpitisha.
Wafanye kazi yao. Shamba.
Wakimpitisha
Mimi hapo washaelewa, nimewapa majibu wafanye kazi yao wajumbe.
anaweza kapita Doto.
Sawa, nishaambia wajumbe fanyeni kazi yenu bwana.
Kwenye kampeni utamsponsor ndugu yako akipita.
Siwezi bwana.
Sasa mnatangaza Tambuu Motors. Matangazo mengi ya Tambuu Motors.
Umemsikia mtu hapa anasemaje? Oh, hata kujenga zahanati hapo mshamba tu wewe. Chana naye bwana.
Sasa zanati Yesu kukaa hapa mazingira ya ruhusu.
Tutamweza sina, anasema ndo sera zake. Kwa sera zake za kwanza mimi hazijaniunga mkono. Kwa mimi mtu wa kwanza namkataa hadharani.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Namkataa hadharani. Bwana Doto Keto, mimi kulangu sikupi bwana.
Hao ndo nabii kubariki kwao mpaka kwa bosi wake Issa.
Mimi nategemea sasa hivi bwana mwenyewe nimemkataa. Hiyo utanisamehe tu bwana.
Mpe bwana, mpe kura.
Sitaki.
Usifanye hivyo tajiri.
Sitaki bwana. Tumwache na mambo yake ya ubunge. Niambie ndugu yangu.
Okay, sawa. Kwa hiyo Doto kura yake hapana kubwa kapata kwa Tambuu.
Mimi simpi bwana. Mtu mwenyewe ana maneno sana.
Kwanza na mashaka na elimu yake na mashaka. Unajua pia unaweza kukuta pia katika ile form sikaenda pale, alichokielewa ni kile kusaini tu, lakini hajui chochote kilichoandikwa pale. Ndio shida iko hapo sasa. Usicheke mwandishi, mimi nakwambia tena ukweli ndio huo. Yaani tutamuona yake.
Tutamwona Jumatano akiregesha fomu.
Unaweza kukuta hata fomu yenyewe asirejeshe. Maana atajaziwa na nani? Atajaziwa na nani?
Watu wa kumjazia.
Nani akija mimi kwangu naandika hapana. Yaani sitaki ubunge.
Fanya hivyo bwana.
Yeah.
Kijana wako yule.
Na sasa sinakwambia hapana. Vijana wangu, lakini ndio hivyo hali halisi.
Okay. Sawa, tumeona wasanii wengi nao wanachukua fomu za kuwa wabunge. Unawaona wakipita kwa wajumbe?
Kuna mtu mwingine unaongea kabisa anachukua fomu unaongea unasema hii my friend, hivi unadhania ubunge ni kwenda Mbagala na kurudi eh?
Kama Mkojani kachukua fomu na
Ndio maana wengi wao ni asilimia karibia 90 labda. Sio kitu kibaya wanafanya, lakini sidhani kwamba kwanza hawana, mimi kwangu mimi ukiniuliza na kabisa huyu fulani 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 hana kigezo cha kuwa mwakilishi wa wananchi, kwa sababu ubunge ni kitu kikubwa sana. Ubunge ni unakwenda kubeba dhamana. Kuna majimbo mengine yana watu karibia 400,000, 500,000, kuna mengine mpaka milioni jimbo moja. Kwa kubeba dhamana ya watu milioni lazima uwe una akili timamu, lazima uwe una akili sawa, umetulia, unajua uongozi. Kwa mimi sidhani kuna wengine wanadhania yani wameenda kuchukua fomu ili watesti kupata kazi, wanageuza jumbe nini ubunge ni kazi. Sasa sio kitu sawa, lakini mwisho wa siku CCM ina utaratibu wake mzuri. Kuna wajumbe, kuna kamati kuu, kuna halmashauri kuu ambayo inapitisha majina ya sasa wagombea wote wa nchi nzima. Kwa watakaa watachuja wale ambao wataonekana hawafai, kama mimi nilivyosema hawafai, wataondolewa kwenye kinyang'anyiro hicho. Lakini wale watakaoonekana wanafaa sasa kupeperusha bendera ya chama watawekwa. Na mimi nadhani CCM ina akili na inajua mtu fulani anafaa na mtu mwingine hafai. Sasa hivi ni kila mtu anajiamulia tu.
Okay. Sawa, kila mtu anajiamulia.
Lakini pia hapa nataka nijazie, sio kitu kibaya. Wanatumia haki yao kabisa ya kikatiba ambayo inawaruhusu kwa mtu yoyote anaruhusiwa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchukua fomu ya kuwania nafasi yoyote ya uongozi ambayo ipo kwa mujibu wa sheria.
Okay.
Yeah.
Vipi wewe, hata fomu ya udiwani uhitaji?
Mimi hapana, mimi sio mwanasiasa bwana.
Sema ujifunze Issa.
Sasa hapana, no.
Kama watu wanakuita mzee wa busara, busara usitumie kwenye uongozi.
Mimi sio siasa. Mimi sio mwanasiasa kabisa.
Kwa nini usijaribu? Mtu akikuchukulia fomu uko tayari?
Hapana. Sio mwanasiasa, nitachukua fomu. Yaani siko tayari. Unajua kila kitu unatakiwa uwepo tayari, moyo ukubali. Na time yako. Kwanza mimi ni mtu ambaye niko busy, hata wananchi wenyewe watakuja kunipiga. Sababu watakuwa hawanioni jimboni wala kuna nini kwenye kata. Kwa hiyo kutokana na ratiba zangu zimekuwa ngumu sana. Kwa sijawahi kufikiria kabisa eti kuwa nianze kugombea sijui niwe amna. Mimi nadhani wanaojitokeza wanafaa kabisa kutuongoza.
So huna mashaka nao hao.
Sina mashaka nao kabisa.
Okay. Na niambie kuhusu kitu kimoja. Kitu gani ambacho ungetamani wagombea sasa hivi wanaogombea ikitokea wamepita wakitimiza ama wakifanya kwenu nyinyi raia?
Sasa unajua kazi ya uongozi ni kubwa, ndio maana nimesema kazi ya uongozi unaongoza watu kuwafikishia shida zao na kutatua. Kwa kitu kikubwa ni ile kuangalia changamoto ambazo zinawakumba wananchi wao. Changamoto ziko nyingi. Yeye kama mwakilishi inabidi akazifikishe kwenye mamlaka husika. Na mamlaka mwisho wa siku wataanza kuzitekeleza sasa kwa kuzihudumia, kwa kuzifanya nini, kuhakikisha sasa zile changamoto ambazo kiongozi amezileta zimeweza kutatuliwa. Kwa hiyo nadhani kila atakayepata nafasi ya kushauriwa na wananchi basi awatendee haki wananchi wale kwa kuwapelekea kero zao ambazo ndio msingi wa kumfanya mpaka akampa kura yule kiongozi. Kwa hiyo umeelewa hapo eh?
Uongozi wa Mama Samia Suluhu una mashaka nao kwa namna yote ile?
Uongozi wa Mama Samia ukiniuliza mimi nitakwambia mimi sina mashaka nao. Kwa sababu kama kijana tumepata fursa, tunafanya kazi zetu bila kubuguziwa na yoyote. Lakini sio tu kubuguziwa, lakini pia miradi mingi ya kimaendeleo imefanyika. Imefanyika miradi mingi ya maendeleo, imefanyika miradi mingi, yani vitu vingi sana vimefanyika katika uongozi wa mama. Na vyote vimekuwa katika mstari mzuri. Kwa hiyo ukiniuliza mimi na mashaka nitakwambia sina kabisa mashaka.
Okay.
Haya. Kwa mimi ni miongoni mwa Watanzania ambao wanasema wakitokea leo hii sasa kura utampa nani, nitasema nampa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Hana habari. Sawa, mimi ni na kushukuru kwa kumalizia. Mtia hata moyo Doto basi.
Doto Keto. Doto Keto hajui kusoma. Kwa hiyo wajumbe naombeni mumkate na ubunge asiupate, au usikie kuni bomba tu. Kwa hiyo sio tumeelewana hapo?
Mbona kama chuki?
Au nirudie?
Rudia mwisho.
Doto Keto hajui kusoma, ubunge asiupate, haende tukae chini ya mti hapa tuuze magari, mshamba ana chochote chana naye.
Mimi nakushukuru sana.
Karibuni sana Tambuu Motors.